Info Channel. Subscribe now.
Wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad, ye pamoja na ali zake na maswahaba zake na wale wote ambao wamekubali kuyaacha mambo yao, wakatenga muda wao, wakavunja shughuli zao, wakatenga muda wao kwa ajili ya kumtaja la ilaha. Tuna kila namna au sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani kwamba wala in shakartum la azidannakum, yani wa amiru salati, wakafanya amali zilizokuwa njema. Rasuli amwambia Abazari al-Ghifari, sema Abazari, jadidi safinata fa innal bahri amiku, ewe Abu Zarri, ulitengeneze vyema jahazi lako, hakika ya bahari na kina kirefu. Maana yake si mwanadamu kila zambi umo, uasherati umo, uzinzi umo, ulevi umo, uongo umo, kamali umo, kila zambi wewe umo. Sema la ilaha illa Allah. Tatu, Allah akasema watawasau bilhaqi, wakahusiana haki, watawasau bisabr, na wakahusiana subra, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale wanaosubiri, wale ambao wanapata madhila. Inawezekana wewe mama yangu, dada yangu, unaumwa, umekabiliwa na maradhi, una madeni, una matatizo yamekuandama, mashaitani wanakusumbua, majini wanakusumbua, wanga wanakusumbua, riziki zako zimekuwa ngumu. Sema la ilaha illa Allah. Sa Allah anasema tukae katika subra, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa maneno ya faraja ndani ya Qur'an. Useme la ilaha illa Allah. Maneno ya faraja Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ma'al yusri yusra, hakika pale ambapo kuna uzito wepesi unakuja. Usemeni insha Allah, tena insha Allah. Hayo matatizo uliyokuwa nayo, maradhi uliyokuwa nayo, shida ulizokuwa nazo, ziki ulizokuwa nazo, wallahi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ndogo. Sema la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana Firdausi Dua Center, kituo chetu cha dua na nasaha, kwanza tunapeana nasaha kama hivi kuwajenga watu kiimani, lakini pili tunaombeana dua, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumuombe, la anasema ud'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Sema la ilaha illa Allah. Kwa nilikuwa najaribu kusema, masheke wangu walipojaribu kusema ama vijana wangu walipopita kusema, nami nikasema niweze kusema, sababu tumeitwa umma bora, ta'mluna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sema la ilaha illa Allah, kuelimishana mema na kukatazana mabaya. Sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Sasa nataka niseme ili tuweze kuingia katika dua. Semeni insha Allah. Tuiangalie aya moja ndani ya Qur'an, Qur'ani ambayo imekamilika, Qur'ani ambayo Allah yuwasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani mwake. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi. Qur'ani haina shaka. Sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Aya hii tufanye kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Semeni insha Allah. Baada ya kuyasoma maneno haya moja kwa moja utaingia katika dua kubwa ya siku ya leo. Semeni insha Allah. Na kama tulivyosema nyuma kuwa leo Allah Subhanahu wa Ta'ala tarehe 15 ya leo tutakuwa na dua kubwa ya ndizi. Semeni insha Allah. Inawezekana ukajiuliza ndizi ni nini? Inawezekana ukawa unatizama majawabu hupati, unajiuliza mara mbili mara tatu. Ina maana Sheikh Firdaus, Sheikh Hussein au mashekhe wameagiza ndizi, wanahitaji kupika ubwabwa. Sema la ilaha illa Allah. Nataka nikuzindue na aya hii. Tizama Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuru linsanu ila ta'ami. Sema la ilaha illa Allah. Allah anasema mwanadamu atizame katika chakula anachokula. Kiumbe mwanadamu atizame vile anavyokula. Tizama Uislamu, sema la ilaha illa Allah. Tizama sayansi inayopatikana ndani ya Qur'ani. Uislamu haumtaki mtu ale ovyo ovyo. Umetoka hapo umekutana embe twende, umekutana kacholi twende, umekutana ubwabwa twende, umekutana ugali twende, umekutana nini unakula. La, Allah subhanahu wa ta'ala sema waqulu mimma razaqnakum wa halala wa tayyiba, wanadamu mleni yale ambayo nimekuhalalisheni mimi Allah kuyala. Sema la ilaha illa Allah. Sababu kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviumba, ametumbia wanadamu, lakini kavihalamisha, amevihalamisha au ametuzuia sisi wanadamu kula. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Vipo vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu ametuzuia sisi kula. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake haya anayoyasema mwanadamu atizame katika chakula chake anachokula. Leo tunafanya dua ya ndizi, semeni insha Allah. Hiyo dua ya ndizi maalum au ile tunda ambalo utakalolishika mkononi mwako, wallahi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala litakwenda kufanya makubwa. Wewe ndugu yangu ambaye hujabeba ndizi siku ya leo, pole na upoleke, semeni insha Allah. Au na ndugu yako wa kupata bahati ya kuweza kufika siku ya leo, basi apole na apoleke sana. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Ndizi ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Ndizi ina maana makubwa katika mwili wa binadamu. Wanasayansi wote wamekubaliana kuwa tunda la ndizi lina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Na ukitizama katika sayansi, mwanadamu kama mwanadamu, as me and you, we are natural body, we support use medicine which is natural, then food which is natural, because how we are natural body. Sema la ilaha illa Allah. Tizama sayansi inavyosema kuwa wanadamu miili yetu ni ya asilia, basi natakikana tule vyakula vya asilia na tutibiwe kiasilia. Sema la ilaha illa Allah. Madaktari, wanasayansi, wana biolojia wamekubaliana kuwa ndizi inaweza kuondoa maradhi ya aina yoyote. Inaweza kuondoa maradhi ya upungukifu wa damu katika mwili, inaondoa maradhi ya kansa, inaondoa maradhi ya typhoid, inaondoa maradhi ya kisukari. Lakini ndizi hiyo hiyo inaongeza vitamini, inaongeza madini katika mwili wako. Madini ya calcium yanapatikana katika ndizi. Sema la ilaha illa Allah. Virutubisho vya hali ya juu vinapatikana ndani ya ndizi. Wale ambao wanasumbuliwa na matumbo ya chango, basi ndizi ni tunda ambalo linaweza kwenda kuondoa tatizo hilo kwa taufiki ya la ilaha. Sema msemaji, ndizi kama ndizi inalainisha ubongo. Kama mtu ana desturi ya yani forget forget, yani kusahau kusahau, anapoteza network. Sema la ilaha illallah. Kama kwa watoto mashuleni akili zao zinakuwa ziko sawa, ninakupa dawa, semeni insha Allah. Basi wakati watoto wanaamka asubuhi kwenda maskuli, basi hakikisha unammenyea mtoto wako ndizi moja anakula, semeni insha Allah. Kwani akifanya hivyo ndizi inakwenda kulainisha akili zake na kuzifanya akili kuwa clear and clearless. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Lakini sambamba ndizi inatia nguvu katika mwili, sema la ilaha illa Allah. Hususan kwa wale ambao wanafanza mazoezi. Kuna maradhi yanaitwa maradhi ya joint. Inawezekana ukaona kaa kunyanyuka kwako ukawa tabu. Sema la ilaha illallah. Unasikia mfano mifupa inakatika katika. Sasa tunasema ndizi ni tiba ya maradhi hayo. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wanadamu watizame katika yale ambayo wanakula. Inawezekana wewe unakuwa unakula chakula hicho baada ya kwenda kuongeza virutubisho katika mwili wako, chakula hicho unachokula kwenda kutengeneza mwili wako. Inawezekana sasa wewe au mimi na wewe tunakula vyakula ambavyo vinakwenda kudikiuzi katika mwili wetu, vinakwenda kusababisha maradhi katika miili yetu. Sema la ilaha illallah. Tunakula sana sumu, sema la ilaha illallah. Na tunakula vyakula sana ambavyo vina kemikali. Jamani, uongo kweli? Sasa tuwe tunaangalia katika yale ambayo tunakula. Mwenyezi Mungu anataka wanadamu tutizame katika yale ambayo tunakula. Kwa hiyo inshallah Firdausi Dua Center, kituo chetu cha dua na nasaha, ndugu na uliojaliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwafikisha kuweza kufika siku ya leo, japo mvua hii leo tulipata neema ya mvua, semeni masha Allah. Lakini kila siku tunasema Firdausi Dua Center, japo hali zetu bado hazijakaa sawa za kuweza kuweka vizuri ukumbi wetu, Sema la ilaha illa Allah. Hali inaonekana na inajulikana ya kichwani kwetu. Ndio maana tunasema kama una ndugu yako mfadhili wa aina yote, aweza akaja akaitengeneza Firdaus Dua Center, tutamwombea dua kwa idhini yake la ilaha, na atapata thawabu kubwa kwa idhini ya la ilaha. Sasa leo bila kupoteza muda, na jana tulisema kuwa leo hatutokuwa na mawaidha. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Namuona kaka yangu hapa mbele yangu, huyu mnayemuona hapa, wangapi walishawahi kumuona? Watu wa Mkuranga, watu wa Ngunguti, tuseme la ilaha illallah. Huyu mnayemuona hapa, sema la ilaha illallah. Huyu mnayemuona hapa, nampiga piga hapa kila sababu namweza. Huyu ni Masai wa kwanza kusilimu, sema la ilaha illallah. Wangapi waliwahi kumuona Masai Muislamu? Sema la ilaha illallah. Kinaonekana kama kituko, kwani Masai sio mtu? Sema la ilaha illallah. Na kulizeni, Masai ni mtu sio mtu? Leo Waswahili wanachanganya, utasikia bwana gari limepata ajali, watu wa saba wamekufa, lakini Wamasai wawili wamenusurika. Inna lillahi. Sasa mimi najiulizaga, ina maana Masai sio mtu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha ndugu yetu. Siwezi kusema alikuwa Mkristo, siwezi kusema alikuwa mtu gani, bali naweza kusema lilikuwa pagani. Tuseme la ilaha illa Allah. Lilikuwa lina dini. Inna lillahi. Kama unasikia watu ambao hawana dini, basi huyu ni miongoni mwao. Inna lillahi. Lakini Mwenyezi Mungu amempa hidayah, amemuongoza Allah subhanahu wa ta'ala, ameujua Uislamu. Na wallahi ameingia ndani ya Uislamu hata miaka mitatu ana, lakini Qur'ani kahifadhi. Sema la ilaha illallah. Ameingia ndani ya Uislamu. Wewe tizama uliozaliwa katika Uislamu, hata juzu amma hauna. Allah akbar. Na Allah kamjalia amejenga misikiti isiyopungua mitano. Fa amma bi ni'mati rabbika. Na leo nimemshawishi, aliponipigia simu Sheikh Firdaus mdogo wangu nakuja, kamwambia njoo uione habari yetu ya kutoa. Sema la ilaha illallah. Allah kamjalia uwezo, tutampa hata jukumu inshallah, hatununulie hata mabati 50. Semeni inshallah. Na tutamwambia Allah akijalia ile dua yetu ya kuchinja, basi tutamuomba tuletee hata ng'ombe moja. Semeni inshallah. Sasa mbona mnipi support, mimi napiga debe peke yangu, hata inshallah mseme. Semeni inshallah. Tena inshallah. Sasa nilikuwa namsikia Mwalimu Sheikh Hussein Mkarim Tunda anasema inshallah. Wengine mnaniachia mimi. Tunashirikiana bwana. Semeni inshallah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.